Nataka tusafiri na wewe kwa ule utaratibu ambaye Bwana atatupatia kupitia Roho yake Mtakatifu. Na nataka tuongee kuhusu interfering with God's plan. Interfering with God's plan. Kutatiza mipango ya Mungu. Kutatiza mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kuwa na ufahamu sana tunaposema interfering with God's plan, tunamaanisha kwamba it's about trying to control or manipulate what God has already planned for our life, for an individual, for a family, for the nation, and also for the ministry. Kwa sababu God we are serving is a God of plan. Ni Mungu mwenye mipangilio. So tunapo interfere ina maana ya kwamba tunajaribu kucontrol, tunajaribu kutawala sisi, tunajaribu kubadilisha kile ambacho kilichokuwa kimepangiliwa, kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa. Kwa sababu kila mwanadamu kuna vile Mungu amepanga. Kila jamii kuna vile Mungu ameipangia. Kila hata ministry, kanisa kuna vile Bwana amelipangia. Na hata taifa kuna vile Mungu amelipangia. So tunapochukua control na tuache mapenzi ya Mungu nje, tuondoe kusudi la Bwana, we are interfering. Na the more we interfere with the plan ama with the will ambaye Mungu ameipanga, tunaletaga frustration na destruction. Tunaletaga mambo ambayo sio na ambayo yana cause frustration, yana cause destruction, yanaleta ubaya. Praise be to the Lord. Na ndio maana maisha ama percentage ya maisha ya watu wengi, matatizo na uharibifu unaoonekana kwao si kwa sababu ni shetani, ni kwa sababu kulikuwa na interference na kile Mungu alikuwa anataka kupanga ama kile Mungu alipanga kwa maisha. Na kwa sababu tulipo interfere ama tulipopangua na tukaleta our control kwa maisha, na ndio maana kuna matatizo mengi hapo. Tulipoleta control katika ile familia, na ndio maana kukakuwa na matatizo mengi. Tulipoleta control kwa ile ministry ama lile kanisa, tulipoleta control kwa ile taifa, kukawa na distraction. Si vibaya kupanga, maana Mungu ametupatia uwezo wa kupanga. Planning, it is the plan of God. But not inviting God in your plan, it is wrong. Ni vizuri kupanga, lakini ni vibaya kutomuhusisha Mungu katika mipango yako. So Mungu anaruhusu tupange, lakini hajaruhusu tutekeleze mipango yetu pasipo kumruhusu. Kwa sababu chochote tunachopanga kama kina interfere na Mungu, hataruhusu kifanikiwe. Na kile tumepanga kama tutaruhusu, kinaruhusu mipango ya Mungu, atakifanikisha kitendeke. Na ndio maana anasema mwanadamu hupanga naye Mungu hukamilisha. That means ya kwamba hatujazuiwa kupanga, lakini tumezuiwa kufanya pasipo mpango wa Mungu, pasipo kumhusisha Mungu. So tunaweza tukapanga, lakini hatujaruhusiwa kufanya pasipo kumhusisha Mungu, pasipo kumuita Mungu, kumconsult, kumuuliza, je, Mungu, kile tumepanga ni sawa? Kile tunafanya is it okay? Maana ukifanya kwa akili zako unainterfere na kile Mungu amepanga. Na wakati tunainterfere na Mungu, tunaweza ku cut off our life, tunaweza kuharibu hatima zetu, tunaweza kuharibu hatima za familia, tunaweza kuharibu hatima za taifa. Na ndio maana unapata mtu mmoja anapitia shida, na hata akaomba shida ile haitatuki, hata akatumikia Mungu shida ile haitatuki, kwa sababu hapo mwanzo aliharibu.
That's why Biblia inasema kwamba rudi kwanza katika makutano, uangalie ni wapi ulipotelea. Kwa nini? I think Jeremiah ndo anatuambia maneno haya. Kwa nini anasema turudi katika makutano? Kwa sababu anajua hauwezi kuendeleza kwa mipango ambayo imepanguka mpaka urudi uanze tena, mpaka urudi tena na uendeleze kile Mungu ametaka. That's why unaona mtu akiokoka mambo mingi kwake yanaharibika, alafu anaanza upya. Anaweza kuwa alikuwa na biashara kubwa, lakini zote zinaisha. Kwa nini zimeisha? Kwa sababu huenda hazikujengwa katika mpango wa Mungu. So zika interfere the plan of God in her life or his life. So Mungu amemuokoa, amemsamehe, anamrudisha ili aanze pamoja na Mungu, ili kusudi la Mungu kwa maisha yake liweze kutendeka. Mwingine alikuwa na kazi, anafutwa kazi baada ya kuokoka. Unaulizwa, kwani wokovu ndio unasababisha nifutwe kazi? Si wokovu umesababisha, ni Mungu amekurudisha katika makutano ili aanze na wewe, ile mipango aliyopanga ianze kutekelezwa, kwa sababu hawezi kujenga kwa jengo ambalo hajalianzisha. Mungu nilikwambia hasupport kitu ambacho hajakianzisha. Mungu anajenga mjengo ule aliyouanzisha. Na ndio maana Kristo akasema akajenga msingi. Paulo akaongea akasema, awaye yoyote atakayejenga msingi mwingine pasipo huu uliojengwa na Kristo, kulaaniwa na alaaniwe. Kwa nini anasema hivyo Paulo? Kwa sababu anajua kwamba it's only the foundation ile ambayo iko kwa Mungu ndio inastahili. The plan ile Mungu amepanga ndio inastahili kuimarika. So Isaia mlango wa 46 mstari wa 10 ndio ujue kwa nini tuelewa kwamba Mungu ameshatupangia. He has already planned for your life. He has already planned for your family. God has already planned for the ministry. Hata kanisa hili liko katika mpango wa Mungu. Kuna vile Mungu alishapanga. Hata familia, hata taifa, kuna vile Mungu amepanga. Sasa anasema nini katika kitabu cha Isaia mlango wa 10, 46:10? Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yote yaliyotendeka yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tokea mwanzo. Yaani Mungu akiwepo mwanzo ashatengeneza mwisho, ashapanga mwisho. Alafu na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Yaani mipango aliyopanga ilitendeka zamani za kale. So yale ambayo yaliyopo sasa unayaona, yaliyopangwa na Mungu kwa maisha yako hayajaanza leo. Leo ndo yana manifest, lakini yalikuwepo kuanzia zamani. Ni vile yalikoko hayajawekwa wazi. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu akajiengolesha akasema yaliyo sirini ni yangu na yaliyo wazi ni yenu. So yale yaliyo sirini ni yale hayajawekwa wazi, ni yale maisha ambayo hujayaona. Kwa nini anamwambia Yeremia, omba nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo hakuyajua, lakini the more atazidi kucommit maisha yake kwa Mungu, ataanza kuyaona kwa sababu yako sirini. Sasa anasema yalitengenezwa tangu zamani. Na akaendelea akasema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Every plan aliyokuwa amepanga, he will fulfill. Ataitekeleza. So Mungu ako na agenda nzuri kwa maisha yetu. Ako na mipango mizuri kwa maisha ya mwanadamu. Ako na mipango mizuri kwa maisha ya familia. Ako na mipango mizuri kwa sababu ya kanisa na hata kwa sababu ya taifa. Kuna vile alishapanga vile utakuwa. Kuna vile alipanga familia yako itakuwa. Kuna vile alipanga hata kanisa litakuwa. Na kuna vile alipanga hata taifa litakuwa. That's why anasema I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalitikisa. That is the plan of God. Amepanga ya kwamba even nothing can shake the ministry, nothing can shake the church. Na kumbuka the first church ni wewe na mimi. So Mungu ametutengeneza, hatuwezi kutingishwa. That is the plan of God.
Mungu ametengeneza that family isiweze kutingishwa, because your family, it is the church. Na ndio maana anasema kanisa la kwanza ni nyumbani. Mungu ametengeneza taifa lisiweze kutingishwa, maana taifa ni hekalu la Bwana. Anasema taifa la Mungu ambaye ni Israeli. We are the nation of God. That's why anasema taifa niliongoze. Kwa nini aongoze taifa? Kwa sababu it is his ministry. Ni taifa lake, ni kanisa lake. Nitalijenga kanisa na mataifa watalikimbilia, kwa sababu Mungu anajali taifa. Mungu ana mind about the nations. That's why he has planned for the nation. Alafu kwa nini amefanya hayo mambo yote? Ephesians chapter number 1 verse number 11. Ephesians chapter number 1 verse number 11. Kwa nini Mungu ametengeneza hayo yote? Anasema hivi, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. So every plan ambayo imepangwa kwako, kwa familia, kwa taifa, kwa kanisa, it is because of his will. Ni kwa sababu ya kusudi lake. So maisha ya mwanadamu vile Mungu amepanga ni kwa sababu ya kusudi lake. Na hatujaambiwa amepanga vipi. Hajapanga familia yako itakuwa vipi. Hujaambiwa vile familia yako itakuwa. Hujaambiwa vile maisha yako yatakuwa. Hujaambiwa vile taifa litakuwa, lakini Mungu alishapanga. Amepanga kwa kusudi lake. Anaweza akapanga kwa uzuri na anaweza akapanga kwa mabaya. Tulisoma juzi, tukasoma kitabu cha Romans chapter number 8 verse number 28. Sikia vile Mungu anasema. 8:28 tulisoma juzi, akiwa acha nirudie, maana kuna wengine labda hatukuwepo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na walio wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitanishwa na kwa kusudi lake. So Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Mungu ametengeneza familia kwa kusudi lake. Mungu ametengeneza ministry kwa kusudi lake. Mungu ametengeneza taifa kwa kusudi lake. Sasa anasema mambo yote hufanyika kwa wema. So kwa sababu ya wale wampendao. Sisi binafsi, wewe binafsi unampenda Mungu. Familia yako inaweza kuwa inampenda Mungu. Taifa tunaweza kuwa tunampenda Mungu. Kanisa tunampenda Mungu. Lakini anasemaje? Na twajua ya kuwa katika mambo yote hufanywa kazi pamoja na wapendao, wampendao. So the moment you love God, nilikwambia you expect anything. Wakati unapenda Mungu tarajia chochote, either kizuri ama kibaya, because you love God. Hallelujah.
Amen.
So Mungu ametenda yote kwa kusudi lake, na kusudi lake linaweza kuwa nzuri kwetu ama linaweza kuwa mabaya kwetu. That's why nikakwambia usilaumu. Jaribu kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini. Usiishi kunung'unika kwa sababu haujapata kazi, kwa sababu haujapona. Tafuta mapenzi ya Mungu ni nini. Usiishi kunung'unika kwa sababu haujatendewa kile unatafuta. Tafuta mapenzi ya Mungu ni nini. Maana Mungu anaweza kuwa amesababisha kutotendewa, maana ni kusudi lake. Amesababisha usiponywe, maana ni kusudi lake. Anasema mambo yote kufanyika kwa wale wampendao. You love God na umepitia makubwa. You love God na unapitia mazito. It is the will of God. Kwa sababu amepanga vile kwa sababu ya kusudi lake. So kwa sababu ni kusudi lake, hatustahili kuinterfere mapenzi yake. Hatustahili kupangua. Na ndiyo maana chochote unachopitia usianze kulaumu, maana lawama zako zinaweza kupangua makusudi ya Mungu. Maamuzi yako yanaweza kupangua makusudi ya Mungu. Tusafiri pamoja na wewe polepole ili uelewe kwa nini shida zingine zipo katika maisha yetu.
Amen.
Si kwamba shetani anatuonea, ni kwa sababu tulipangua mapenzi ya Mungu kwetu. Ni kwa sababu tulitoka katika mpango wa Mungu, kile Mungu alichotupangia. Maana Mungu amepanga maisha yetu na kila resources.
Ameweka kila aina ya system ya chochote kile tungehitaji katika ule mpango amepanga. Yule mtu ambaye ni architecture ama mjenzi wa nyumba hawezi kuanza nyumba pasipo kila aina ya material angejenga nayo. Na ndio maana anamwandikia mwenye nyumba, ili nijenge hii nyumba nataka mifuko 200 ya simiti, kokoto tani fulani, mawe sijui kiwango fulani, na vyuma viwango fulani, na misumari kilo fulani. Anaandika vyovyote vile. Kwa sababu gani? Huo ndio mpangilio wa hilo jengo kuja kukua liwe nyumba. Zile ni materials, lakini zikiunganishwa vile alivyopanga zinakuja kuwa jengo. Wewe ni mwanadamu, lakini ukiwa kulingana na ule mpango ambaye Mungu amepanga, utakuwa kile Mungu alitaka. Sahii hauwi kile Mungu ametaka kwa sababu kuna interference iliingia kwa hiyo mipango. Mungu alitaka kokoto, wewe ukaweka simiti. Mungu alitaka vyuma, ukaleta miti. Sio kama unanielewa? Kwa nini lile jengo linaleta madhara? Kwa sababu halikujengwa na ile mipango ilivyokuwa. Na ndio maana tunaona majengo mengine yanaporomoka, tunaona mengine yanaweka ufa, kuna mengine yanabomolewa. Kwa nini yanabomolewa? Haikujengwa na ile plan. Architecture alitoa mipango mizuri, lakini mwenye ujenzi akaamua kujenga na uhaba. Sasa maisha yetu pia kuna vile Mungu aliyepanga, na vile alivyopanga, amepanga ili tuweze kufikia kusudi lake, tufikie hatima zetu. Na hizo hatima ili tuweze kufikia, lazima tualign na mpango wa Mungu, tutembee vile Mungu alikusudia. Tukishainterfere ile mipango, mambo mengine yanaanza kujengeka kwetu, maisha mengine yanaanza kuonekana kwetu, uharibifu unaanza kuonekana. So kuna watu tofauti tofauti katika Biblia ambao waliinterfere the plans of God in their life, waliinterfere the plans of God in their family, waliinterfere the plans of God in their ministries, waliinterfere the plans of God even in the nation. Na mmoja wapo tunamwambia yuko katika kitabu cha Second Kings verse number 5:20, ni mtu anaitwa Gehazi. I believe katika moyo wangu, tuanzie hapo Gehazi, tusome hapo. Gehazi mtumishi wa Elisha, mtu wa Mungu. Gehazi the servant of God, Elisha. Mungu hakupatiana Gehazi kwa mikono ya Elisha aweze kulaaniwa. Alipatiana Gehazi kwa mikono ya Elisha. Gehazi abarikiwe na familia ya Gehazi ibarikiwe. Angalia mtu vizuri, mwambie unasikia mambo pasa anasema,
Pia amerudishwa sasa.
ama unangojea maombi? Haya ndio maombi tosha, atakusaidia ndugu yangu. Mtumishi, ni maandiko yanasema Gehazi mtumishi wa Mungu, wa Elisha mtu wa Mungu, akasema tazama, bwana wangu amewaachilia huyu Naamani Mshami asipokee mkononi mwake vile vitu alivyoleta. Kama Bwana alivyoishi aishivyo, mimi nitafuata mbio nipokee kitu kwake. Tuendelee. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani, mwana Efraimu, vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta za fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamsihi, akamfunga talanta mbili na fedha na ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakatangulia mbele yake wakiwa wameyabeba. Naye alipofika kilimani, alivichukua katika mikono mwao, akaviweka nyumbani, akamwacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Walipokuwa wanafika, Hakuruhusiwa wafike karibu na kwao, akavichukua akavipeleka wapi? Nyumbani kwake. Gehazi hakuvipeleka kwa huduma, alivipeleka nyumbani kwake. Nitakufundisha kwa kitu hapo baadaye. Akawa wale watu wakaondoka wakaenda zao. Tuendelee 25. Lakini yeye akaingia akasimama mbele za bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu, kuna Biblia nyingine inasema roho yangu, haikuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ile akulaki? Je, huo ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Sikia, Elisha was a spirit man, alikuwa na roho, so he understood the plan of God katika ministry yake na kwa maisha yake. So plan ya Mungu si majira ya kupokea. Umenielewa? He understood the plan of God for his life. Vile Mungu atambariki. Hatambariki kwa sababu Naamani amemletea. Ilikuwa kuna majira ya Mungu kumbariki Elisha. Na ndio maana akasema hii si majira ya kupokea. Anamwambia, je, haya ndio majira ya kupokea kweli? Kwa maana haikuwa majira ya kupokea. Sasa tuendelee mpaka 27. Tumefika hapo. Basi ukoma wa Naamani utakushukia wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenyewe ukoma kama theluji. Sema amina. Nimetangulia kusema Mungu hakumpeleka Gehazi kwa Elisha apate ukoma. Mungu alimpeleka Gehazi kwa Elisha ili aweze kubarikiwa pamoja na uzao. Lakini ni nini kilisababisha akapata ukoma pamoja na watoto wake? Kwa sababu walimtafia kile Mungu alikuwa amepanga. It was not the will of God wao wachukue kitu kwa yale majira. Na alipochukua, maandiko anasema alipeleka kwa nyumba yake. Kwa nini amelaaniwa na nyumba yake? Kwa sababu nyumba yake ilishiriki kupangua mipango ya Mungu. Waliokuwa katika nyumba hawakukataa, walipokea. Kuna vitu unaweza ukafanya na ukashirikisha even your family na wakainterfere the plans of God. Siamini kwamba Mungu aliumba Gehazi na uzao wake wapate ukoma. Watoto na jamii ya Gehazi isingelikuwa inapata ukoma, lakini nani amesababisha? Gehazi aliinterfere the plans of God. Mungu alikuwa amewacreate warithishwe, wafurahie mafuta yaliyokuwa kwa Elisha, lakini kwa sababu ya interference, kwa kitu kufanya kitu ambacho si wakati wa Mungu, kuchukua vitu kwa njia ambayo si sawa, akainterfere the plans of Mungu. Kile Mungu alipangia Gehazi, kile Mungu alipangia jamii ya Gehazi kikasambaratika, kikaja kingine ambacho Mungu hakupanga. Na kile ambacho Mungu hajapanga kikiwepo kwako kimetokana na adui ya Mungu ambaye ni Shetani. So ukiona mipango yoyote kwa maisha yako ambayo haijaipanishwa na Mungu, basi hiyo mipango haikutoka kwa Mungu, imetoka kwa adui ya Mungu. Praise be to the Lord. Gehazi akainterfere calling yake na baraka zake na jamii yake, kwa sababu Mungu hakuwa amewapangia ukoma. Mungu aliwapangia baraka. Mungu hukupeleka kwa mtumishi wa Mungu ili ubarikiwe, sio ulaaniwe. Ukiona uko kwa mtumishi wa Mungu na unalaaniwa, it is because umeinterfere. Kuna vitu ungestahili kufanya au kufanya. Kuna mambo unastahili kuyatembelea lakini hauyatembelei. Na ndio maana kuwa very sensitive na kuwa na discerning spirit. Kwa nini nimeinuliwa mtumishi wa Mungu? Kwa nini nimetumiwa nabii? Kwa nini niko na pasta? Pasta hajainuliwa kukuombea tu. Pasta hajainuliwa tu kuitwa mchungaji kwako ili ukipatwa na majira aje, ukipatwa na matanga aje azike, ukisijui nini ya kuombea. Sio hiyo peke yake. Hiyo ni baada ya kile ambacho unastahili kufanya kwa huyo pasta.
Kwa huyo nabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Gehazi akainterfere the plans of God, akashikwa na ukoma. Ukisoma kitabu cha 1 Samuel chapter number 9 verse number 15 to 16. 1 Samuel chapter 9 verse 16 to 15 to 16. Huyu ni nabii. So mfalme ameinuliwa. 1 Samuel chapter number 9 verse 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mkono wa Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Huyo ni Samueli, a prophet. Mungu anamfunulia kuhusu yule atakayeletwa apakwe mafuta awe kiongozi. So it was the plan of God amepanga hapo ili amuinue nani? Sauli, kwa njia ya kumpaka mafuta. Kuna vile plan zake zilikuwa. Hakuenda kuchukuliwa kwa nyumba. Kuna vitu vilipotea kwa nyumba yao. I think hiyo historia unajua. Kondoo zikapotea, punda zikapotea kwa Kishi. Wakaenda kutafuta. Kumbe wanaenda kutafuta, ni Mungu amepanga ya kwamba anataka kumuinua Sauli, nimpake mafuta kupitia nabii wangu. So it was the plan of God, Mungu ampake mafuta. Afanyike nini? Awe kiongozi. Ili Saul apiganie Wafilisti, apiganie Waisraeli kwa Wafilisti, awaokoe katika mikono ya Wafilisti. Ukisoma mstari wa Samueli 10 verse number 1, 1 Samuel 10 verse number 1, inadhibitisha sasa anapakwa mafuta. 1 Samuel 10 verse number 1. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamiminia kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu kwa watu wa Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa kutoka kwa mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamtia mafuta Sauli awe mkuu katika urithi wake. Sasa hebu tuendelee mstari wa 15 na mlango wa 15. 1 Samuel chapter number 15 verse number 1. Angalia kitu kinachofanyika sasa. 15. 1 Samuel 15:1. Mungu alishapanga vile atakuwa. Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa usikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliomtendea Waisraeli, jinsi ulivyopiga, jinsi alivyowapigania njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Tuendelee tu kwa haraka. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda Waisraeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa nenda uwapige Waamaleki na kuharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waue wanaume kwa wanawake, watoto wanyonyao, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda. Tuendelee kwa haraka. Ndipo Sauli akawaita watu wakahesabu huko Telaimu askari wa miguu 200,000 na watu 10,000 wa Yuda. Sauli akaufikia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza nyinyi pamoja nao, maana nimewatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila hadi Shuri, mashariki Mwa Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki akiwa hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Saul na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri, ng'ombe na walio na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kisichofaa ndicho alichokiangamiza kabisa. Sema amina. Tukwamie hapo. Maandiko yanasema Mungu amemwambia nenda, kwa sababu nimekupaka mafuta. I have a plan with your life so that you can deliver Israel. Kwa mikono ya Waamaleki, mikono ya Wafilisti. Lakini angalia alipoenda, akainterfere na ile mipango Mungu amepanga naye. Akashika Agagi akamweka, na vilivyonona na kondoo alionona akawaweka kando. Alipoweka kando, akaua vile ambavyo visofaa, na Mungu alimwambia aangamize vyote. Ukiendelea kusoma maandiko yanasema kwamba Mungu akamkataa Sauli. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Kwanza maandiko yanasema anajuta. Ukisoma mstari wa 20, anajuta kwa nini alimpaka mafuta Sauli. Na asikute. Sauli akamwambia Samueli, hakika nimeitii sauti ya Bwana, nimemleta Agagi mfalme. Ni wapi anasema najuta? Ngoja nikutolee katika hiyo scripture. Mungu anasema najuta. Najuta kwa nini nilimpaka mafuta Sauli. I think ni kuendelea kutoka hapo. Mstari wa ngapi? Kuna Biblia yangu nimemaki. Anasema najuta kwa nini nilimpaka mafuta Sauli. Yaani Mungu anaanza kujuta. Mstari wa 10. 15:10. 15:10. 15:10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya niliyoamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Twende mstari wa 10 na mlango wa 16 mstari wa kwanza. Samuel 16. Bwana akamwambia Samuel, utamlilia Sauli hadi lini? Kwa kuwa mimi nimemkataa asiwatawale wa Israeli. Ijaze pembe mafuta yako mafuta, uende nami. Nimekutana na mwana, nimekutuma kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika mwanawe. Samuel akamuombea, lakini Mungu akamwambia, unamlilia nini Sauli? Si maombi ya pasta yanaweza yakabadilisha maisha yako wakati umeinterfere the plans of God. When you interfere the plans of God, ni wewe mwenyewe kurudi kwa Mungu. It's not about pastor. Na ndio maana wengi wetu shida tunazopitia si kwa sababu ni shida, ni sisi tuliinterfere kile Mungu alitaka. Kumbuka Samueli anamwombea nabii. Samueli maombi yake yakuwa yanasikiwa na Mungu, lakini Mungu anayakataa maombi yake. Anasema, nini unamlilia huyu mtu? Mimi nimekataana naye. Lengo la kukataliwa na Mungu kwa sababu ameinterfere kile Mungu alitaka afanye na yeye, akainterfere, akaweka kitu chake. Ile mipango Mungu alikuwa anataka afanye na yeye akaipangua, akaweka mipango yake. So kuna vile Mungu amepanga na maisha yetu, kuna vile Mungu amepanga na familia yako, kuna vile Mungu amepanga.
Wamepanga na
The moment utainterfere, no matter how we pray, nothing will happen. It's only reconciliation, kurudi kwa Mungu. Tuangalie ni wapi tulipotelea. The moment tumeangalia ni wapi tulipotelea, tuanze tena na Mungu, ndipo tunaanza kupata afueni. Si pasa nikumbuke kwa maombi, nirushie maombi. Huyu ni Samueli anamuomba, na hata Sauli hakuitisha maombi. Samueli alienda kuomba, maana Samuel was an intercessor. Na ndio maana anasema siwezi kumtenda Mungu dhambi kwa kutokuomba, kwa sababu anajua prayer is his ministry. Sasa alipoona Samueli kwanza, in fact hapo tuliposoma pale 15 siku 10, anasema alilia usiku mzima. He was crying. Kwa nini Samueli amekosa? Kwa nini Sauli amekosa? Usiku mzima anamlilia Sauli. Mpaka ikafika mahali sasa anazidi kuomba akimlilia Bwana Mungu, usimpatie nafasi nyingine. Akamwambia hapana, usimlilie huyu mtu.
Ame already interfere my plan. So siwezi kujijenga mahali ambapo nimebomolewa. God cannot build himself upon your life wakati umembomoa, umebomoa his plan, umeharibu foundation yake, umeharibu foundation yake kwa familia, umeharibu foundation yake katika ministry. Lazima urudi katika makutano, alafu ukisharudi sasa uanze kurebuild. Na ndio maana nabii Elijah alipoenda Israeli alimwambia Mungu, sasa nataka I rebuild the altar kwa nchi ya Misri, maana Misri, kwa nchi ya Israel, maana Israel walitoka katika mpango wa Mungu. Sasa akaenda kujenga tena, kurebuild the altars, akajenga madhabahu mapya, akatumia njia ya mawe 12 ambaye zilikuwa zinasimamia 12 tribes of Israel, wana wa Yakobo, kurebuild the altar. Akaweka dhabihu, akafanya nini? Mwisho akaitisha moto. Israeli ikarudiwa na Mungu aliyekuwa anawaongoza tena, maana waliinterfere kwa sababu ya a leader who was Saul. Nani? Ahab aliinterfere the plans of God in Misri kwa kuweka miungu. Hiyo ni baadaye tutasoma baadaye, labda wakati ule ambaye Mungu atakwambia causes zile ambazo zina interfere the plans of God in your family, in your generation, in your ministry, hata in the nation of the nation of Kenya ama nation yoyote ile inaweza kuwa interfered. Plan ya Mungu kile kama sasa Mungu ana plan because of our nation Kenya, ana plan for revival. Tunaweza sisi tukainterfere the revival kwa sisi kuto align na the will of yale maombi Mungu anataka tuombe tusiombe, ile bidii Mungu anataka tuwe nayo tukose kuwa nayo, tuna interfere kile Mungu anataka. Semeni amina.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie interfering the plans of God. Sema amina. Ukisoma habari za Eli mlango wa 1 Samuel chapter number 1 verse number 27. 1 Samuel chapter number 1 verse number 27. Eli ana interfere the plans of God kwa maisha yake na kwa generation yake. Mungu alikuwa amepanga mema kwa ajili ya maisha ya Eli. 1 Samuel chapter number 2, 1 Samuel chapter number 1 Samuel chapter number 2 verse number 27. 1 Samuel chapter number 2 verse number 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, Misri wakimtumikia nyumba ya Farao? Anaongea kuhusu wana wa Israeli. Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa koo za baba yao dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa katika moto. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinyepesha na sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli alisema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wanao wanao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau nitawadharau. Angalia, siku zinakuja nitakapokukata mkono wako na mkono wa watu wako na ukoo wa baba yako, hata nyumbani mwako hapata kuwa na mzee. Huyu ni Mungu anaongea na Eli na anaongea na uzao wa Eli. Alikuwa amepanga uzao wa Eli kwa sababu ya uzao aliotokea uliokuwa umeahidiwa na Mungu na ukapandwa mbegu ya ukuhani. Sasa tutaenda na wao mpaka mwisho, kumaanisha generation after generation after generation they will be priests, watatumikia Mungu.
Hii ni jamii. Lakini Eli akainterfere kwa kuona watoto wake kuliko kumuona Mungu. Eli akaleta dhihaka katika madhabahu ya Mungu kwa kutumia kuruhusu watoto wake kucheza na dhabihu zilizokuwa zinatolewa. Naye Mungu akakuja akasema, kwa sababu umewaheshimu wanadamu kuliko kuniheshimu mimi, nami pia sitakuheshimu. Praise be to the Lord. Nini amesababisha? He has interfered the plan of God kwa jamii yake. Mungu akawa amepanga ukuhani, Mungu akaondoa ukuhani. Angalia kitu alicholeta, alileta mauti ya mapema. Kwanza akasema mkono wako nimeukata. Akaukata. Hebu turudi pale 31. 31. Sikia vile Mungu anasema. Angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako, mkono wa watu wako, ukoo wa baba yako, na nyumbani mwako hakutakuwa mzee. Nimeukata mkono wako, mkono wa watoto wako, mkono wa baba zako. Yaani ukikatwa mikono, that means ya kwamba hakutakuwa na progress tena, hakutakuwa na breakthrough tena, hakutakuwa na kuendelea tena. Maana mikono ni ya kushika. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa mikono ikikatwa inamaanisha hakutakuwa na baraka tena katika hiyo jamii. Nini kimesababisha? Interference with the plans of God. Wamepangua mipango ya Mungu kwa maisha yao. Sio kama unanielewa kanisa. Na leo uelewe shida hii iliyopo kwako. Hii tatizo ni nini kimesababisha? Ni interfere na Mungu, ni urudi kwa Mungu. Just restore back, you reconcile with God. Si maombi. Hata nikakuombea vipi ndugu, dada, ni kazi bure. Kwa sababu you have already interfered the plans ya Mungu. Kama uko katika mpango wa Mungu na unapitia mateso, basi hapo tutakemea hiyo. Maana ni shetani ameingiza mkono wake. Kama umetoka kwa mpango wa Mungu, hata pasta akaomba, maombi yale yanakuwaga kelele kwa Mungu. Na ndio maana Samueli anaamshwa, anaambiwa inuka, acha kulialia. Huyo mtu nilishaachana naye kitambo. Semeni amina. Familia zingine tumeinterfere the plans of God. Na ndio maana ni vizuri sana. Unaenda, Mungu akubariki. Usiinterfere the plans of God. In Jesus name. Familia zingine tunapitia matatizo kwa sababu tuliinterfere. Mungu alikuwa amekusudia kwa hiyo familia. Kuna mambo anataka mfanye kwa Mungu wake. Alikuwaumba kwa sababu ya kitu fulani. Kuna mambo anataka mfanye kwa sababu ya jamii. Lakini mka-ignore as a family, as an individual uka-ignore. Mungu alikuinua with a something. Mungu anakupatia uwezo wa kitu fulani ni kwa sababu ya kusudi lake. Kuna watu mlipewa uwezo wa maombi as a family, muombee hiyo jamii, muombee ama sijui nini, muombee watu, lakini mkashindwa, mkaanza kuwa selfish prayer. Kuna watu mlipewa hata mali ili muweze kusimama na watu, muweze kusimama hata na maono ya Mungu, muweze kusimama na jamii na watu walio walemavu, watu wasio na uwezo, mkaignore, mkainterfere ule uwezo Mungu aliwapatia, mkainterfere nao, mkaanza kuweka your plans. Baada ya kuweka plans za Mungu, mkaweka plans zenu. Na mnaona maisha yanaenda vizuri, lakini kule mbele sasa ndio matatizo. Usifurahie Mungu kukutendea kitu. In fact, Mungu kukutendea jambo ni kama ameweka moto hapo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mungu kukutendea jambo hakutendei ufaidike, anakutendea afaidike. Kwa nini? Kwa sababu amekutendea ili apate faida kutoka kwako. So akikutendea akikosa faida kutoka kwako, tayari inakuwa ni majanga kwako. Na ndio maana usifurahie kwa sababu nimetendewa tu. Baada ya kutendewa, Mungu atapata nini kutoka kwako? Usifurahie kwa sababu nimeponywa, nimeinuliwa, nimepata kazi. Baada ya hapo Mungu ataona nini hapo? Maana unaweza kupata kazi na ukainterfere kile Mungu amekupatia hiyo kazi kwa sababu yake. Na ukishainterfere hapo ndio unakuwa adui ya Mungu. Unaweza kupata anointing na ukainterfere na hiyo anointing. Badala ijenge ufalme wa Mungu inaanza kubomoa. Na ndio maana leo kuna watu wengi wa kulaani laani watu. Wewe kidogo na kulaani, hautafanikiwa. Huu mafuta Mungu alinipatia na kulaani nayo. You are interfering the plans of God. Mungu amekupatia anointing ili uweze kujenga ufalme wake.
not to curse. Mungu amekupatia wewe ili kingdom yake iweze kuinuka, iwafikie wote wanaostahili kufikiwa. Na ndio maana nikakwambia revival haikuji kwa sababu ya kuhubiri, inakuja hata kwa finance. Watu watabarikiwa na fedha. Kwa sababu gani? Ili kusudi la Mungu lifikie wengi. Mahali ambapo kunahitaji fedha, watu watabarikiwa ili waweze kutumia fedha zao zifikishe injili. Hakubariki na fedha ili ujijenge wewe, anakubariki na fedha Mungu afaidike, na ndipo uone matokeo ya Mungu kwa maisha yako kwa hizo fedha. Maana fedha za Mungu ni baraka kwa maisha yako na jamii yako. Lakini fedha ya Mungu ikianza kuwa kwako pasipo Mungu kushughulika kwa hiyo fedha, inaanza kuwa laana kwako. Na ndio maana kila kitu ukikitumia nacho kinaleta madhara. Ukikununua chakula, chakula kinakuletea magonjwa. Ukinunua vitu vinakuletea mikosi. Why? Kwa sababu haijajenga maplani ya Mungu, imejenga hiyo plan. Maana after Mungu kukuponya, you interfere the plan. Anointing aliyopewa Sauli ni kwa sababu ya ukombozi wa wana wa Israeli. Hakupewa anointing ya kurebel Mungu. So chochote tunachopewa na Mungu, hata maisha, si kwa sababu ya kumrebel Mungu, ni kwa sababu ya kumuona Mungu. Ukuhani uliokuwa katika nyumba ya Eli ni ukuhani wa kumtukuza Mungu, si wa kurebel Mungu. Na ndio maana Mungu akaondoa that grace. Familia moja iliinterfere na Mungu mambo yake. Abraham, Genesis chapter 16 verse number 1. It was not the plan of God. Mungu kuweza kumpatia Abraham awe na Hajira. Hajiri, it was not the plan of God to be married by Abraham. Ndio maana pakazaliwa Isaac, Esau, nani? Ismail. Ismail was not the plan of God. But Isaac was the plan of God. But Abraham na mkeo walishindwa kungojea. Na waliposhindwa kungojea wakainterfere the plans of God in that generation. Pakazaliwa mtu ambaye si ambaye angestahili kuzaliwa. Kuna vitu vinaweza kutokea kwako ambavyo Mungu hakupanga. Vikatokea kwa biashara yako ambavyo Mungu hakupanga. Vikatokea kwa jamii ambavyo Mungu hakupanga. Kwa sababu gani? You interfered the plans of God. Ismail was not the plan of God. That's why up to today tunapataga shida na generation ya Ismail. Up to today tunalipuliwa na generation ya Ismail. Why? Because it was not the plan of God. Lakini akaifix kwa familia yake. Na kwa sababu ameifix, naye Mungu akampatia madhara yake. Kile umepanga kwako ukikilazimisha, Mungu akuhudumia hata kupokonya. Mungu alimpatia Adam na Eve shamba la Edeni. Shamba lililokuwa katika Edeni. Adam na Eve wakaacha shamba wakang'ang'ania tunda. Mungu akawapatia tunda. Wabakie na tunda. Angalia tunda vile lilitetea madhara mpaka leo. Mungu alimpatia Samson anointing ili aweze kutetea Waisraeli kwa Wafilisti. Lakini Samson akang'ang'ania Delila. Mungu akampatia Delila, akachukua anointing yake. Salimia jirani yako. Mwambie ni nini ulipewa kikaleta interference kwa maisha yako. Kile unang'ang'ania Mungu anakuachia. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 8, kuanzia mstari wa kwanza tunamalizia ili tuingie katika maombi. Maandiko yanasema wakamwendea Samueli. Samueli wa kwanza mstari wa 8 mlango kuanzia mstari wa kwanza. 8 chapter 8 verse number 1. First Samuel chapter 8 verse number 1. Wakamwendea nabii Samueli wakamwambia, Samueli, umezeeka na umeacha watoto wako wameasi. Tunataka utuinulie mfalme kama mataifa mengine. Samueli jambo lile likawa baya machoni mwake, akaenda kwa Mungu. Mungu akamwambia, sikiza Samueli, hawajakataa mimi, hawajakataa wewe, wamenikataa mimi nisiwaongoze. Sasa wapatie ule mfalme wanataka wao.
Lakini waambie madhara yako. God alikuwa amepanga kutembea na taifa la Israeli mpaka masaa yale atawainua mfalme, lakini wao wenyewe wakainterfere kwa kutaka kuwa kama wengine. What make us to interfere the plans of God? Number one, it's because of disobedience. The moment tuna disobey mambo ya Mungu, we are interfering the plan of God. Na ndio maana most of the people hapa matatizo tunayopitia ni kwa sababu ya disobedience. Mungu anakuambia fanya hivi, kaa hivi, tembea hivi, fanya hivi, fanya. Anakuongelesha tu. Hata saidi Mungu anakuongelesha. Lakini kwa sababu ya disobedience hutasikia. Tunaona pastor ahubiri saa ngapi aniekelee mkono. Na Mungu tu anataka ufanye hayo maisha yako yabadilike. Mungu anataka ujeke imani kwa Mungu. Si muwe na imani wapendwa. Nataka niwaombee kitu kingine, niwaambie kuweni na imani. Unaona haya maombi nikikuombea, amini umetendewa.
Amen.
Hata ukinifuata pale kuja kuniambia shida zako, hauwezi ukapona, maana si mimi naponya mtu. Kile ambacho nimekuambia saa hiyo ndio ume. Saa hii nikisema hivi, nikikuwekelea mkono, amini umepona. Sio ati baadaye tena unifuate pasa, niko naumwa na hapa, niko naumwa na hapa. Ni kazi bure, unajipotezea wakati. Kwa sababu inamaanisha hata kile niko nafundisha na kile niko naomba, uko ukiamini, wewe uko umepanga vile Mungu anataka akutembelee vile wewe umetaka, sio vile Mungu ametaka. So una interfere the plans of God. Na maana hata kile ulichopata kinaondolewa kwako. Ile imani ya kwanza iliyokuponya inaondolewa, unarudi na shida zako. Kuna kitu mnapata, lakini nataka unielewe ili usaidike, maana lengo langu ni tusaidike, tumuone Mungu.
Amen.
So Samueli akaenda kwa Mungu kumwomba. Hawa watu wanataka mfalme. Mungu akamwambia, si mimi mmenikataa, si wewe wamekukataa, ni mimi wamenikataa, nisiwaongoze. So Israel wakainterfere. Taifa la Israeli likainterfere mipango ya Mungu. Kile Mungu alipanga kikaondolewa. Na ndio maana wakapitia majira mingi, wakapitia madhara, familia zao, watoto wao wakateseka. So disobedience inasababisha interference ya plani ya Mungu kwa maisha yetu, kwa familia, kwa kanisa. Wakati kanisa mnaambiwa muwe waaminifu, mna disobey, you are interfering the call of God. Kile Mungu anataka kufanya aweza akafanya. Si kwamba Mungu hawezi akaponya watu. Mungu anaweza akainua watu, lakini itategemea ni nani wanainuliwa, ni nani wanastahili kuponywa, ni nani wanastahili kuinuliwa. Maana Mungu hawezi akainua watu kwa sababu umetamani. Hakuinui kwa sababu umetamani ama umeomba. Anakuinua kwa sababu umetii mapenzi yake.
Amen.
Anasema watakapotii watakula mema ya nchi. Watakaotii watakula mema ya nchi, sio watakaoomba, sio watakaoombewa, sio watakaokuja kanisani, watakaotii. So utiifu wako ndio unaweza kuleta baraka kwako. Semeni amina. Kuna kitu unapata, lakini kutii kwako ndio kunaweza kufanya kanisa liwe katika plani ya Mungu. So unaona, tunaweza kuja kanisani na tukageuza mpango wa Mungu kwa kanisa lake. Yeye aliyelipanga akasema, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalitikisa. Alafu sisi tunakuja tunabomoa. Tunakuja tunageuza. Na ndio maana tunataka tuabudu vile sisi tunataka, sio vile Mungu amepanga. Tunataka tutumikie Mungu vile sisi tunataka na standard zetu. Mungu acha nimtumikie vile nataka mimi. Na Mungu amekuwekea standard katika Biblia. Amekuwekea standard katika maandiko jinsi anavyotaka kufanyiwa ibada. Anasema mimi ni roho, nastahili kuabudiwa katika roho na kweli. Wewe unakuja kimwili. Ukiimba umeimba kimwili. Ukiabudu unaabudu kimwili. Ukitumika unatumika kimwili. Hauna usaidizi wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe unaenda na experience yako. You are interfering the plans of God in the ministry. Ukisoma kitabu cha Numbers, kuna mtu mmoja anaitwa Moses. Moses aliinterfere ministry yake kwa sababu ya the spirit of anger. Moses, Mungu alimwambia ongea na jiwe watu wakunywe maji. Moses akapiga jiwe, wakakunywa maji, lakini it was not the will of God. It was not the plan of God. Ukisoma kitabu cha Numbers chapter number, it is Numbers chapter number what? Numbers 20 verse number 1 to 13. Utasoma hii. Numbers 20 13. Numbers 20. Huduma ya Moses ilikuwa ni kupeleka watu wapi? Kanani.
Ukisoma Exodus chapter number 3 verse number 10 utaenda kusoma hii. Sikusomea na kuelezea. Moses alimuinua Musa, Mungu alimuinua Moses kumpeleka wapi? Apeleke wana wa Israeli Kanaani. Lakini Moses alipointerfere kwa kupiga badala ya kuongea, hakupeleka wana wa Israeli Kanaani. Aliona lakini hakwenda. Na Mungu hakuwa amemuinua Musa akiwa bubu, mpaka amempatia kibali kuongea naye face to face na ashindwe kwenda Kanaani. Lakini kwa sababu ya interference, kile alichofanya kikasababisha asifike mahali Mungu alitamani. May God have mercy on us.
Amen.
I declare, may God have mercy on us. Tunaweza kuja kanisani tuka interfere plan ya Mungu kwa kusudi lake. Tunaweza kuja kanisani na tukajenga mapenzi ya Mungu. So angalia sana vile unaabudu Mungu wako. Usiinterfere kusudi la Mungu ikaleta distraction kwa jamii yako, ikaleta distraction kwa familia yako, ikaleta distraction kwa uzao wako. Mahali Mungu alikusudia uingie ushindwe kuingia. Why? Because you have interfered the plans of God in the ministry. Mungu amekuweka katika position fulani, ufanye vile anastahili kufanya, ufanye. Leo kumenyamazwa, maana sisemi pokeeni tingatinga, mngekuwa mko pokeeni mashamba, hakuna mashamba leo. Leo ni neno.
Amen.
Mwambie jirani yako, the is the word. Mwambie mashamba ungojee baada ya neno ndio utaenda kupokea shamba huko mbele mbele. Wakati umetii kile Mungu amesema. Praise be to the Lord. And that's the way Mungu anataka tufanye. So disobedient inaletaga interference. Fear inaletaga interference. Maana Saul aliogopa Agagi, na alipoogopa Agagi akamweka, na ndio maana ikainterfere calling yake, mwito wake aliyoitiwa na Mungu. Kuna watu tumeogopa kufanya kile Mungu anataka. Mungu anakwambia fanya hivi, wewe unaogopa watu watasema nini, watu wataniambia nini. Anakwambia simamia hapa, wewe unaogopa. Fear itakuinterfere, itakutoa katika plani ya Mungu. Maandiko yamesema hatukupewa roho ya uoga, tulipewa roho ya ujasiri. Ni nini Mungu anataka ufanye? Fanya kwa ujasiri, acha kuogopa. Ati na nikifanya hivi itaenda vipi? Na nikifanya hivi maisha yangu yatakuwa vipi? Na nikifanya hivi je, Mungu amekwambia, anaweza akakuongelesha akwambia nataka ufanye kitu fulani, nataka labda utoe kitu fulani, nataka ufanye kitu fulani. Wewe unafikiri Abraham angeliogopa kwa sababu ya kumtoa mwana wake wa pekee? Maisha ya Abraham yasingelikuwa vile alivyo, yasingeliongewa mpaka leo, asingelikuwa the father of faith, asingelikuwa mtu ambaye tunamwangalia leo katika uzao wake. Mungu asingetimiza kile ambacho aliongea kwa Abraham, maana aliweka agano na yeye kuanzia Genesis 15. Anaweka agano na Mungu, anamwambia uzao wako utakuwa mkubwa, vile umeona nyota duniani mbinguni, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Vile kuna mchanga wa baharini huwezi kuhesabu, hivyo ndivyo familia yako itakuwa, uzao wako utakuwa. Lakini kuna mambo Abraham alitii, kuna mambo aliyafanya, ndio ule unabii ukaanza kutimia, ndio ile mipango ikaanza kuwa. So ili na sisi tuweze kualign na maisha yetu yawe aligned na Mungu, ndipo tufike vile Mungu anataka, yaunganishwe. So fear inaletaga distraction. Kile Mungu anakuambia fanya, fanya, wacha kuogopa. Usiangalie position ya nje, angalia ulimwengu wa roho. Mungu atakusaidia. Greed, tamaa inasababisha watu watoke katika mpango wa Mungu. Tamaa. Gehazi, tamaa ndio ilimsababisha akakosa anointing, akapata ukoma. Tamaa ndio imetoa watu wengi katika kusudi la Mungu, kwa sababu una tamaa ya kutendewa, tamaa ya kuinuliwa, tamaa. Na ndio maana wengine hata tunatafuta vitu vingine vya maajabu, tunaenda kwa waganga, tunaenda kwa wachawi, tunazunguka zunguka kwa manabii wa uongo kwa sababu ya tamaa. Ina interfere the calling. Mtu hawezi akatulia mahali, hauna ile roho ya kutulia, ujue this is my altar, huyu ni pasta wangu, hii ndio kanisa Mungu ameniitia. Lakini tamaa ina interfere the calling of God. Semeni amina kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo nayawaambia kwa ujasiri, maana yatakusaidia.
Amen.
Tamaa imesababisha kutaka hii na kutaka hii. Hatujamwamini Mungu, tamaa mpaka tunabeba vitu vingi. Sasa hivi ukiingia kwa mapochi ya Wakristo ama mawardrobe ya Wakristo utashangaa vile vitu wamepewa. Mairizi, masijui nini. Sisemi Mungu aweza akapitia hivyo vitu, lakini visiwe Mungu wako.
Amen.
Mungu wako ni Biblia. Mungu wako ni neno la Mungu. Mungu anaweza akatumia media ya vitu. Anaweza akatumia kitambara, ni sawa, sikatai. Anaweza akatumia maji, sikatai. Anaweza akatumia chochote kile. Lakini visiwe Mungu wako hizo vitu. Na vinakujaga kwa wakati mmoja. Na ndio maana unaona nafanyaga vitu kwa wakati. Saa zingine nikisikia sauti ya Mungu imeniambia sasa ombea mchana. Naombea na ukienda unafanya kazi, na kuanzia hiyo naacha kuanzia saa hiyo hiyo. Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, piga, inua fimbo. Barabara ikatengenezeka. Si kila mahali Musa alikuwa anaenda anainua fimbo. Akifika pale akiona anainua fimbo. Mungu alimpatia only one word kwa wakati mmoja. Akamwambia Elisha, chumia hii kitu fulani. Enda ukatafute unga, eka kwa sufuria, chombo kilicho safi, na ardhi itakuwa safi. Akatumia, sio kila mahali ungempata Elisha na unga. Nini kinasababisha tunatoka katika mpango wa Mungu? Tamaa. Kwa kutotosheka na ile imani Mungu ametupatia. Kwa kutotosheka na wale manabii Mungu ametuinulia. Si Mungu atusamee sana.
Amen.
Nasema Mungu atusamee.
Amen.
Make your stand. Kubali maisha. Unajua kuna vitu Mungu hawezi akafanya kwako akiona bado. Ngoja napata ufunuo kitu kidogo hapa. Napata ka kitu. Ndugu, hebu kuja. Unaona Mungu kwa mfano uko nje. Sasa hiyo huko hujaingia kanisani, wewe ni mtu wa mataifa sasa hapa. Huyu ni mtu wa mataifa. So Mungu ameona kile nimepanda kwake. Kuna mahali nikimpeleka hicho kitu kitafanikiwa na kitakuwa. So Mungu anakuongoza. Anaweza akakuongoza kwa njia ya sauti, anaweza akakuongoza kwa njia ya neno, anaweza akakuongoza kwa njia yote ile. Alafu anakuleta kwa kanisa, alafu anakuunganisha na hii madhabahu. Anakuleta kwa hii madhabahu. Sasa kwa mfano ile kanisa alikupeleka. Sasa hii madhabahu iko na kila kitu ambacho kita function kwako na ukae vile Mungu anataka. Kama ni uponyaji wako uko hapo, afya iko hapo, baraka ziko hapo, utajiri uko hapo. Lakini hii madhabahu haitavitoa hivi vitu ivilete kwako. Hii madhabahu inakungojea wewe kuchukua hatua ili kuvipokea hivyo vitu. Na hatua ya kwanza itakuangalia when you connected to it by honor. Wakati umeunganishwa maisha yako kwa njia ya kuyaheshimu. Huo ni mstari wa kwanza wa kupokea hii vitu kutoka kwa madhabahu. Mstari wa pili, kwa njia ya kuitumikia. When you serve this altar, ina release whatever belongs to you. When you honor the altar, it release whatever belongs to you. When you pray for this altar, when you bless this altar, ina release whatever belongs to you.
Amen.
Sio kuja kwako kanisani na kuwa mshirika itasababisha hii altar ikuserve. Not only service, not only be a member or to come to church or the pastor to pray for you. No. Pastor anaweza akakuombea. Ndio maana unakuta most of the people walio katika hiyo ministry huwa hawatendewagi, watu wa nje ndio wanatendewa. Kwa nini? Yule anayekuja ambaye ni mtu wa nje, kitu kinasababishwa atendewe ni kwa sababu hii madhabahu inataka sauti yake isikike mbali. Na ndio maana mtu wa mbali akija anatendewa aende na ushuhuda ili madhabahu iendelee kusikika. Lakini mtu wa pale amewekewa kanuni, lazima awe connected by honor, serving, blessing, praying for that altar. Kwa sababu wewe tayari uko hapo, lakini wa nje inabidi mtendee ili apeleke sauti, ndio sauti ya madhabahu isikike. Number 3, believing it, kuiamini. Ukiamini itakutendea chochote. Ukiona una roho ya kutangatanga ni kwa sababu you don't believe in your altar.
Na naye Mungu hawezi akaruhusu kukubariki kwa hiyo altar. Salimia jirani yako pole pole. Mwambie naomba nisamehe. Salimie tu hapo. Mwambie tunaomba nisamehe. Kwa sababu kumbe mimi ndo matatizo. Mwambie tu kwa sababu nimejua mimi ndo matatizo. Hello. Hiyo tu Mungu hukuletaga mahali anajua kila kitu chako kiko.
Amen.
Kila kitu chako kiko. Sawa ndugu. Wanataka anointing. Nataka nitumike kama pasa. Niombe watu miujiza ndugu. Si mimi kukuwekelea mkono. Ukitaka kupokea hiyo grace, it is to honor, serve, believe in it, love it, defend it. Lakini leo uko hapa, kesho kutwa uko Israeli, kesho kutwa uko Mount Sinai, kesho kutwa uko hata Abraham kutendewa, alitendewa Moria. Musa kutendewa, alitendewa Mount Sinai. Elijah kuitikiwa, alienda Mount Carmel. Wewe mount yako ni gani? Mount Kingdom Members ndo yako. Sasa kama Mount Kingdom Members ndo yako, basi hapo kuna baraka zako. Wale wageni inaweza kuwa Mungu amekupitisha for a reason. Na ndio maana nikakwambia kwa nini wageni wengi hutendewa miujiza mikubwa mikubwa? Kwa sababu Mungu anataka watumiwe kama sauti ya hiyo madhabahu. Wapeleke sauti ya hiyo madhabahu. Nilienda mahali fulani nikapona. So inazidi kutumana, Biblia inasema enendeni ulimwengu mzima mkaihubiri Injili. So wanatumiwa kwenda kuhubiri kwa njia ya kutendewa. Ndio maana akienda akishuhudia, mwingine anapata ukombozi, mwingine anapata ukombozi. Lakini wewe uko within. Wana wa Israeli wanalia na kusaga meno, lakini watu wa mashariki, kaskazini, kusini na magharibi wanakuja wanakaa pamoja na Ibrahim na Yakobo na Isaka. Don't interfere the plans of God kwa maisha yako. Mungu akikupeleka mahali ana reason.
Amen. Amen.
Unaelewa kanisa?
Amen.
Ana reason.